Katika hadithi al-Qudsi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, Mwenyezi Mungu akisema ana Allah, mimi ndiye Allah. Ufungue moyo wako upokee maelezo kama hayo, wakati Mwenyezi Mungu akisema ana Allah, mimi ndiye Allah. Ana Allah la ilaha illa ana, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Ana Allah, mimi ndiye Allah. La ilaha illa ana, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Malikul mulki, mmiliki wa ufalume wote, wa utawala wote. Wa malikul muluki, na ndiye mtawala mmiliki wa watawala wote. Qulubul muluki biyadi, nyoyo za watawala ziko katika mkono wangu. Hii ni taarifa ambayo Mwenyezi Mungu ameitanguliza, ambayo yalingana na maelezo tuliyoeleza ya kwamba hii dunia ina mmiliki wake, naye ni muumba wa mbingu na ardhi, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, anayesema lahu mulku samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Yeye ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini ni zake yeye. Taarifa hiyo ya Rabbana tumeikubali. Hakuna mmiliki wa hii dunia isipokuwa ni wewe, hakuna muumba wa mbingu na ardhi isipokuwa ni wewe. Bali katika dalili tunazozitolea ya Rabbi ya kwamba wewe uko ni hii ardhi tunaoishi juu yake na hizi mbingu zilizotufunika juu yetu. Afala yandhuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Baba, usidanganyike na kigari chako ambacho kama umekitia tinted ukaona hakuna anayekuona wakati ukiwa ndani. Elewa ya kwamba hiko ni katika jumla ya vikarogosi ambavyo kwamba viko katika ardhi hii. Mtawala wa watawala ambaye in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa humuoni ajua kwamba yeye wakuona, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tuikubali taarifa hiyo ya Rabbi ya kwamba wewe ndiyo Allah. Wakati ukituambia ana Allah, twakiri ya Rabbi ya kwamba wewe ni Allah. Ana Allah, mimi ndiye Allah. Malikul mulki wa malikul muluki, yeye ndiye mmiliki wa utawala wote na yeye ndiye mmiliki wa watawala wote. Bal akieleza kwa lugha ya ndani zaidi, qulubul muluki biyadi, nyoyo za watawala wote ziko katika mkono wangu. Kunani ya Rabbi? Asema inil ibadu idha ata'uni, waja wakinitii, waja hao raia watawaliwa. Inil ibadu idha ata'uni hawaltu quluba mulukihim alayhim birrafati warahma, wakati waja watakapokuwa wameamua kurudi kwangu mimi, kuyawata ya machafu ya upotofu ya madhambi walionao, wakaamua kurudi, ikawa kuna mafungamano mawasiliano baina mimi na wao, nitazigeuza nyoyo za watawala wao kwa wao kwa kuwasikitikia na kwa kuonea rahma.